Serikali ya Taita Taveta kwa ushirikiano na shirika la Village Enterprise inatengeneza mswada unaolenga kukabiliana na kiwango cha umaskini kwa wakaazi.
Na kiwango cha umaskini katika kaunti ya Taita Taveta kinatarajiwa kushuka kwa kiwango kikubwa. Hii ni baada ya serikali ya kaunti ya Taita Taveta kushirikiana na baadhi tu ya washirika kuunda mswada ambao unalenga kupunguza umaskini kwa kupitia kutoa fedha, kutoa mafunzo kwa makundi mbalimbali kabla ya kupata fedha. Na sasa tutapata fursa ya kusikia kauli kutoka kwa waziri wa masuala ya vijana na michezo katika kaunti hii.
Kama shirika tunaenda kwa mashinani, tuna make sure kwamba kule vijijini tumesaidia wananchi wa kawaida kujiinua na kuelimika na kuweza kutoka katika hali za umaskini. Itasaidia sana manake huu mradi uko na components kadhaa. Kuna masomo ambayo ndio muhimu zaidi hata kuliko zile pesa ambazo watapewa. So kuna masomo alafu watapewa grants waweze kuanzisha biashara, na pia county iko na mipango ingine ambayo ya kuwapea loans na credit facilities, but kama organization si tuna focus on grants. So itawasaidia.
So ni kina nani ambao watakuwa wanapata grants pengine?
Grants ni wale watu ambao wanaishi below the poverty line, which is $2.15 a day. So tuko na scientific tools ambazo zinaangalia yule ambaye ni mchochole kabisa, yule ambaye hawezi afford kutumia $2.15 a day. So hao ndo ambao watapata grants.
Na tunataka tufundishe wananchi other than kuingia tu kwa biashara, unahitaji kufundishwa ni vipi unaweza weka vitabu, ni vipi unaweza piga mahesabu kama unapata faida ama unapata loss. Upige mahesabu ni wapi unaweza kuchukua loan ambayo inaweza kukuwezesha na mambo kama hayo. Ya tatu, county government ya kwanza iliweza kuanzisha ile ilikuwa inaitwa Datu Sawazisha Fund, ambayo ilikuwa na maono mazuri, lakini haikuweza kuendelea sana. Kwa hivyo yale makosa ambayo yalikuwa katika ile Datu Sawazisha Fund, hii bill sasa ndio inajaribu kurekebisha yale. Kwa hivyo tunafanya ile tunaita repealing of the Datu Sawazisha Fund. Hiyo wakati hiyo board haikuwa na uwezo wa kukusanya zile pesa ambazo zilikuwa zimepeanwa nje. Kwa hivyo saa hii tumeweka mikakati dhabiti ya kuhakikisha wale ambao watapewa hata kama ni pesa ambayo haina riba, lakini iwe kuwe na uwezo wa kuichukua na kupatia hata wengine. Pia hiyo wakati kuweka vitabu zilikuwa haikuwa inaingia vizuri, ndio sababu ilikuwa kufuatilia ni ngumu. Kwa hivyo katika hii bill ama hii act ambayo tunaenda kuwa nayo, tunakuwa na digital way ya kufanya vitu. Kwa hivyo hatutaenda tu kwa files na makaratasi peke yake. Tumetengeneza ile inaitwa Management Information System ambayo itakuwa ni mali ya serikali ya county, ambao hata mtu akiapply loan, apply grant, apply bursary, apply seed capital, apply credit facility, hata wale ambao wanataka mbolea watakuwa wana apply pale.
Huu mradi naona utaweza kusaidia wamama kwa sababu mama ndio nguzo ya familia. Mama ndio anajua mtoto hana school fees, hana chakula, na kule mashinani unakuta hali iko ngumu sana. So mimi naona wamama wanaenda kuinuliwa, badala ya kuenda sana kwa hizi table banking, watakuwa wanachukua grant kutoka kwa hii organization na wanaweza kujiinua kimaisha.
Naam, kama ulivyosikia kutoka kwa viongozi hao ni kwamba hizo ni baadhi tu ya juhudi za serikali ya kaunti ya Taita Taveta kushirikiana na washirika wengine katika swala zima la kupunguza kiwango cha umaskini cha wakazi wa kaunti ya Taita Taveta. Nikiripotia KTN kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Kwa siku ya pili, shirika la The Standard linaendeleza mpango wake wa elimu magazetini maarufu.